Uzi wako safi kabisa.
Sema nimekutana na mzee Malinyi. Wale wanajua, yule mzee wangu na sema nimekutana na changamka.
Ah, si ndio mzee wangu Malinyi?
Sema nimekutana na mzee Malinyi.
Mpaka nitaje jina.
Namtaja jina kubwa hili.
Sawa, niambie mambo vipi?
Safi mzima.
Umependeza.
Mimi kweli kabisa.
Umekula uzi wako safi.
Kabisa kabisa uzi wa mtoko. Yaani uzi huu wakati wa joto unakuletea baridi. Wakati wa baridi unaleta joto.
Watu anasema kama neti eti.
Nasema hivi, yani uzi huu ulivyo. Yaani unabadilisha hali ya hewa kutokana na wakati ulivyo. Sawa? Wakati wa joto unakuletea baridi kidogo. Wakati wa baridi unaleta joto kidogo. Ili usiathirike sana na hali iliyokuwa ya hewa.
Mlitoa jezi na wenzenu walitoa jezi. Vipi hapo?
Jezi zetu zina ubora zaidi kushinda za kwao, kwa sababu hata wao wenyewe ukiwauliza wanakuambia kabisa jezi ambazo hasa za njano hawazielewi. Hawazielewi jinsi ilivyo. Hata kitambaa chake utafikiri kama ile mifuko ya kondomu ya kuwekea maandazi. Ilivyo kama mifuko ya kondomu.
Malinyi utatafutwa.
Nasema hivi, hata tafutwe nini? Si ndio utani wetu ulivyo huo? Jezi zao kama mifuko ya kondomu ya kuwekea maandazi. Sawa, kwani wao hizo walizikandia? Nasema tukandie. Si ndio utani wa jadi wa Simba na Yanga? Maana
Sawa mzee Malinyi, tuambie namna ambavyo unatazama leo tamasha hili. Wewe umelipokeaje binafsi?
tamasha ni zuri. Matamasha yote ya Simba, miaka yote matamasha ni mazuri. Hakuna tamasha la Simba linakuwa bovu. Tamasha lote linaandaliwa na Simba lenye mashabiki bora Afrika ni lizuri zaidi
Kwa hiyo Simba kwenye mambo ya matamasha mmeua.
kabisa. Sisi na ndio maana tuliitwa tumepewa cheti cha mashabiki bora Afrika. Tumeweza kuwazidi wakina Al Ahly, wakina Wydad Casablanca, timu kubwa wakina Mamelodi, tumewazidi ambao wao japo wameshawahi kuchukua vikombe vya klabu bingwa, lakini sisi tumewazidi.
Mamelodi mwazidi.
Tumewazidi
Mwazidi nini?
kwenye tamasha, sisi tumewazidi, hawajafikia kitu. Sawa, ndio maana tumepewa cheti cha mashabiki bora Afrika. Kama wakosea, wamekileta cheti sehemu yake husika
Kwa sehemu salama.
kabisa.
Lakini siku hizi mmekuwa mnafujo fujo, mnang'oa viti sana, kile cheti hakiwahitaji tena.
Swala la kung'oa viti lile huwa linasababishwa na marefali. Sawa, marefali. Umeshaona? Kwa sababu hata huko Ulaya hizo timu wakina Liverpool, wakina Manchester United, wakina Galatasaray, unakuta saa nyingine mpira unapokuwa unaharibika baada ya wao kugombana, au wakina Boca Junior, wakina River Plate Argentina, ndio timu kubwa hizo. Hizo tu wakina Maradona na nani. Marefali ndio wanachangia kuharibika kwa mipira. Sawa, unajua mwanadamu anapoona kabisa mtu afungwe, afungwe kimpira. Ili mtu akifungwa kimpira anakubali, wenzetu mlituzidi, sisi tunataka tukaandae timu. Lakini sio mtu unakuta timu yako ni nzuri, alafu refari anasababisha yeye ufungwe. Ndio pale unapataga hasira. Lakini kama marefali wangekuwa wanafuata sheria 17 za mpira, mimi nafikiri hakuna ugomvi. Watu kusingekuwa wanagombana.
Kwa hiyo kwa kikosi ambacho umekiandaa, unakiona kinakwenda kupambana na hayo yote ambayo mmekuwa pia mkiyalalamikia msimu uliopita? Maana kuna makosa ya kibinadamu.
Kikosi tulichokisajili na ndicho tulichokiandaa, mimi nafikiri kikosi hichi ni kikosi bora kabisa. Hichi ni kikosi cha kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Sawa, la kuchukua klabu bingwa Afrika. Ila marefali wasije wakatuangusha. Sawa, watafungua watu kama marefali watanyosha sheria 17 za mpira. Wacha sheria 17 za mpira, kutokuwa na makando kando ya kutoka upande wa pili. Pengine marefali wakipewa viroba vya unga huko mjini, wanakuja hapa wanapitisha sheria. Kwa kweli mpira hautakuwa mzuri. Tunapenda sana marefali ligi hii waache manunguniko, tuache ili wasituletee tena manunguniko mashabiki wa mpira, wadau wa mpira nchi hii, ili kila mtu afurahi. Akifungwa mtu akubali kwamba hapana, pale nimefungwa, mwenzangu amenizidi, ameandaa timu vizuri, mimi timu yangu haikuwa vizuri, nikaandae timu. Sawa?
Rais Karia alisema kutakuwepo kuna video ambayo itakuwa inasaidia marefali kurudia matukio, hasa endapo tukio ikatokea timu ambayo inaona imeonewa ikashinikiza. Kwa hiyo na wewe wanaruhusiwa kutumia hiyo picha. Achana nao, tuache wapite. Yes. Kwanza unaona hili swali linaenda kukoma.
Mimi nafikiri bado video si suluhisho. Mimi nafikiri bodi ya ligi na TFF hilo sio suluhisho, kwa sababu hata ukiirudia video tayari mtu unasikia, hata ukiirudia video mtu tayari pointi 3 ameshapewa, hata nyang'anywa mtu bado ni yale yale tulifanya, atafungiwa. Mimi nafikiri suluhisho la kwanza la marefali, TFF na bodi ya ligi, vyombo vinavyoendesha mpira ndani ya nchi hii, kwanza watakuwa warekebishe marefali. Sawa, wawarekebishe marefali.
Lakini wamekuwa kitu.
Warekebishe marefali. Warekebishe kwa sababu gani? Refari akifanya kosa kama lililofanyika Zanzibar, lile goli la Selemani Mwalimu, pale mwamuzi alikuwa afutwe tu kwenye tamthilia ya mpira basi.
Afutwe.
Sio unamfungia miezi miwili, miezi mitatu. Tayari la kwake ameshatimiza. Kama rushwa ameshachukua, lakini bado atarudi tena. Sawa? Bado atarudi tena. Umeona? Kuchezesha mpira. Kuchezesha mpira, sawa? Lakini kama marefali ukiwafungia, akifutwa, mtu akiona mwenzie kafutwa, hatarudia tena. Kwa sababu hiyo inayosema VAR ya kuangalia bado inaendeshwa na watu. Inaendeshwa na watu. Na bado hata kama utaona kwamba pengine kwa mfano kama lile kosa la Zanzibar, goli la Selemani Mwalimu, sawa, bado mwamuzi umemfungia miezi 6, anarudi tena kuchezesha. Unaona? Lakini kama wangefutwa, sawa, mtu ataogopa. Anajua na mimi nitafutwa kwenye tamthilia ya mpira. Atacheza sheria 17 za mpira. Sawa? Lakini kuwafungia miezi mitatu, minne, mitano, anajua kesho anarudi. Kama hela za kumaliza nyumba yake keshapata na ameshamaliza. Watarudia vile vile. Mimi nafikiri wangewarekebisha marefali.
Sasa si wataisha?
Eh?
Utafika tu utakuwa hamna marefali.
Hawataisha. Watakao kuja watakuwa watazifuata sheria 17 za mpira. Wataogopa. Sawa? Kwa sababu kila siku, kila miezi marefali wanamaliza kozi. Sawa? Kwa hiyo wataogopa, na mimi nitafutwa kabisa kwenye mpira. Kwa hiyo atacheza sheria 17 za mpira na mpira utakuwa wa amani na utulivu. Kuto na hata mdau wetu wa mpira hata lalamika kwa mimi nimeonewa. Akifungwa atasema da, tumefungwa kimpira, timu yetu wenzetu wamejiandaa sana, sisi tunataka tukajiandae na sisi.
Bwana, mimi nikutakie kila heri, asante kwa muda wako.
Asante.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.